Mwalimu anayefundisha masomo ya arts. Kwa maana kwamba
Akifungua kongamano la maadhimisho ya siku ya walimu duniani, amesema serikali inatambua michango muhimu inayotolewa na walimu, hivyo itahakikisha inasimamia maslahi yao na vifaa bora vya kufundishia. Aidha, amewataka walimu wakuu kuacha kufanya kazi kwa mazoea na badala yake watekeleze majukumu yao ili kuongeza kasi ya ufaulu kwa wanafunzi.
Yote mliyoyaeleza serikali inayaelewa na inafanyia kazi. Kwa mfano, suala la matatizo ya madeni kama mlivyoeleza, tayari Mheshimiwa Rais ameshalitolea ahadi, na kama alivyowahi kusema mwenyewe siku ya May Day pale Bwawani kuwa ahadi zake si za kisanii, hivyo serikali itakulipeni.
Katibu mkuu wa chama cha walimu ZATU ndugu Musa Omar na rais wa chama hicho ndugu Sefu Mohamed wamesema sekta ya elimu bado inakabiliwa na upungufu mkubwa wa walimu, hasa wa maandalizi na walimu wa sayansi, jambo linalokwamisha juhudi zao za ufundishaji.
Hatuwezi kupasisha wanafunzi katika madarasa ya juu kwa kiwango bora cha ufaulu ikiwa ngazi hii elimu itakuwa tunaweka nyuma. Niombe sana wizara, basi katika ngazi hizi tuipe kipaumbele.
Siku ya walimu duniani huadhimishwa duniani kote kila ifikapo Oktoba 5 na kauli mbiu wa mwaka huu, tuwathamini walimu kwa kuinua hadhi yao.
Wavumilivu, tunajua tuna changamoto mwingi, watoto siku hizi wanashughulika na mambo mengi, mambo ya mitandao, lakini tuwalee katika maadili mema, tuwajenge katika misingi bora, tutoe elimu bora kwa watoto hawa ili kuona kwamba taifa letu hata Zanzibar inatoa vipaji vizuri vya hapo baadaye.
Nikiripoti ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.